Operesheni ya madawa ya kulevya. Wote tunafahamu madhara ya madawa ya kulevya, na vijana wengi na watu wengine wamejiingiza kwenye biashara ya kusafirisha, kutumia madawa ya kulevya, masuala ambayo ni makosa ya kisheria. Katika operesheni hii, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Zulfa Ramadhani, miaka 20, huyu ni Mzaramo, na kundi lingine la watu wapatao 75 walikamatwa wakiwa na madawa ya kulevya aina mbalimbali zikiwemo kete 15 za heroin, madawa yanadhaniwa kuwa ni heroin, lakini bangi, puli za bangi zaidi ya puli 396, lakini zaidi ya kete 1300 za bangi zilikamatwa na misokoto zaidi ya 1200 ambao unavuta kama sigara ilikamatwa. Watuhumiwa hawa nao watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili kuonyesha kwamba vitendo wanavyovifanya ni kinyume cha sheria na havikubaliki katika nchi hii. Katika operesheni hii walikamatwa pia zaidi ya watuhumiwa 9 ambao wanatuhumiwa kujihusisha na vitendo vya wizi wa pikipiki, na baada ya mahojiano ya kina walikiri kuhusika na matukio haya, na pikipiki 8 zilizoibwa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam zilikamatwa. Lakini katika hatua nyingine, jeshi limeshughulikia watuhumiwa wanaojihusisha na vitendo vya kuvunja nyumba usiku na kuiba. Na katika hatua hii, mtuhumiwa mmoja aliyefahamika kwa jina la Doto Jafari, miaka 39, Mpogolo, huyu ni mkazi wa Tabata, alikamatwa maeneo ya Tabata Kimanga akiwa na wenzake 12, lakini wakiwa na mali mbalimbali za wizi zikiwemo TV, lakini pia alikutwa akiwa na deki 2, jenereta, ving'amuzi 5 vya Azam na grenda 3 zinazotumika katika kutobolea na kuvunjia maeneo kabla hawajaiba. Wamekutwa pia wakiwa na mabegi mbalimbali ambayo ni ya wizi. Watuhumiwa hawa nao uchunguzi unakamilishwa na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wananchi wa jiji hili na kanda ya Dar es Salaam kwa ujumla waendelee kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu, na jeshi linaendelea kuahidi kwamba halitatoa siri za watoa taarifa, na watuhumiwa hawa watakamatwa, na tutahakikisha kwamba mfumo wa kisheria unatumika ili kuhakikisha wanapata haki zao kwa mujibu wa sheria.